Haya. So hapa cha kwanza, watu washakulalamika kwamba wanapata malalamiko kwamba mimi huwa nasahau mada nazokuwa naziongelea. Well, the thing is inawezekana huwa nasahau kweli kwa sababu tuko unscripted na hatuna mpango kuwa na script. Kwa hiyo you can call us whatever you want to call us, lakini tunatembea na kitu kinaitwa guide. Lakini anyway, nikasema ngoja nijaribu kuweka script, sio script, hizo guide niziandike ili nisiwe na get off the script mapema. Na before sijaendelea, ngoja naomba niongelee hiki kitu kwanza. Unasikia kelele unajipiga piga huko? Hii kuwa nafungua afu kuweka makengele kengele madude sijui mengi ni ushamba huu. Nipige kelele. Au unakosea jamani? This is bullshit. Toa hiki. Kae hapa. Ima. Nisamee bwana, lakini ngoja nitoe na hii hapa. Kwa sababu gari haipigi kelele, gari imekaza kidogo, alafu kwa nini tunakuwa tunasikia makelele mafunguo tu yanajiunga? Hii hapa. Haya. Back to business. Umesikia gia inavulia vizuri hivyo? Sawa. So nilikuwa najaribu kuambia kwamba sasa hivi ni kwamba najitahidi sana niwe na guide. Kwa hiyo nilichofanya ni kwamba nime prepare guide, nafikiri hapa. Haya. Ya vitu ambavyo tunatakiwa tuviongelee. Sawa. So kitu cha kwanza tunatakiwa tuangalie historia fupi ya Prado. Sasa kwa mtu ambaye hujawahi kuangalia review zetu sisi za Prado, either ni J150 ya zamani kidogo ile na hii ya juzi ya mwaka 2020, kwamba Prado bwana imetokea sehemu moja ambayo ni ya kibiashara. Yaani mpaka tumekuwa na Prado ni gari ambalo specifically limekuja kwa sababu za kibiashara, kwamba laiti kama Toyota angekuwa hawajaanza kutengeneza Land Cruiser leo hii tusingekuwa na Prado. Kwa sababu baada ya Land Cruiser kutoka ile miaka ya 50 na kitu kule, sawa, ambayo ikaendelea kutengenezwa mpaka kufikia miaka ya 80, ilifanya vizuri kinoma sokoni. Sawa. Ilikuwa inafanya vizuri sana sana sokoni. Lakini the problem was ni kwamba Land Cruiser ilikuwa ni bei. Sawa. Alafu licha kwamba Land Cruiser ilikuwa ni bei, kulikuwa kuna gari ambayo inaitwa Range Rover. Ambapo Range Rover ilikuwa imekuja kuwa challenge kidogo Land Cruiser, kwa sababu Range Rover ilikuwa imekuja kuoffer comfort kwenye gari ambayo kiukweli mara nyingi zilikuwa swala la comfort halipo. Kwa sasa Toyota kuweza kucombat hizo changamoto za kwamba kuna Range Rover ambayo ina offer versatility, lakini pia at the same time iko comfortable, iko luxurious. Sisi huku tuna Land Cruiser ambayo liko rugged, lakini yeah, yani sio gari ambalo mtu anaweza kaenda ka drive supermarket nalo, yani unajua ni gari ambalo yalishakuwa designated kwamba ni magari kwa ajili ya porini porini huko. Kwa akasema sasa tunafanyaje? Akasema you know what? Kwa nini tusi split Land Cruiser kwenye platform mbili? Sawa. Sasa hivi kwa kuna Land Cruiser ambayo labda ndo hizi tunaita LC, lakini pia tuanzishe generation nyingine, platform nyingine ya Land Cruiser ambayo hii specifically itakuwa ni kwa ajili ya off-road focus. Yaani kwamba hii ni ile Land Cruiser kwa ajili ya pori pori, yani barabara mbaya yenyewe haitaki kusikia habari ya barabara nzuri, inataka shimo mwanzo mwisho. Sawa. Kwa hiyo aka split Land Cruiser kwa style hapo kwa sababu ya kuweza kusave hizo purpose mbili, lakini at the same time kutengeneza model mbili ambazo zinaweza combat nini? Competitions nao kama Range Rover. Kwa hiyo kuna Land Cruiser ambazo kazi ni LC, by then wakati hicho kitu kimefanyika ndo wakawa na move kutoka kwenye LC60 kuja kwenye LC nini LC 800 au Land Cruiser Masai. Sawa? 8 series. Kwa kuna 8 series, lakini at the same time kwa kuna nini? Kuna J70. Sasa J70 ikaa imepewa nameplate ya Prado. Sawa? Ambapo kwamba okay, sasa hii Prado ndio itakuwa imekuwa iko more off-road oriented. Hiyo ndio ilikuwa initial idea ya Toyota. Lakini baada ya kuitoa J70, sawa, ilivyokuja, kwa sababu J70 ya kwanza kabisa ilianza ilitoka miaka, I think miaka ya 85 kuja 87 huko, ambayo ilikuwa ni ya milango mitatu. Wakajifunza kitu wakasema, hapana, you know what? Hii J70 ina haja ya kuwa gari lake tofauti kabisa. Ikana Land Cruiser lakini specifically kwa ajili ya off-road. But instead pia kwa kuna Land Cruiser Prado ambayo sasa hii sasa ndio itakuwa ina act kama katoto kanani? Katoto ka Land Cruiser zile kubwa, ambayo itakuwa inakupa both of best, yani best of both worlds, off-road lakini pia at the same time comfort, lakini pia hata price yake itakuwa ni reasonable, haitakuwa na bei kubwa sana.
Kwa hiyo umeelewa kitu ambacho Toyota alifanya sasa hapo, kwamba aha, you know, tuwe tuna J70 ambayo hii ni kwa ajili ya off-road, lakini pia tuwe tuna Prado ambayo itakuwa ni kama mrithi wa Land Cruiser ile ambayo ni LC. Lakini hata hii Prado itakupa vitu vyote ambavyo una find unavipata kwenye Land Cruiser, off-road capabilities, lakini pia at the same time comfort, and most importantly at a very good price. Sasa unaweza ukahisi kama pengine mwanangu Japani ana akili kinoma, Toyota ana akili kishenzi, kama tuna design kama hii. Well, the thing is by then kila manufacturer alikuwa anakuja na hiyo strategy, yani tayari hiyo strategy ilikuwepo in play. Land Rover walishafanya hicho kitu na Range Rover na Discovery na Freelander, it's the same thing, yani ni vitu ambavyo ni vipya, hamna kitu kipya chochote hapo, sawa. Ila sasa hivi that you know, unaweza ukahisi kwamba pengine labda ni unyama sana, lakini make no mistake, ni kitu cha kawaida sana. Sasa fast forward mwaka 2002 ambapo Land Cruiser J120 ndio imetoka, kwa sababu baada ya J70 ambayo ilikuwa miaka 92 mpaka 94 kule, ikaja Land Cruiser J90 au mnaziita Land Cruiser Masawe. Sawa, zile Prado sasa zile ambazo Prado Masawe sijui mnazitaga, mnajua ni majina ambayo mnayapa. Zile zile zikaja zikaishi, then zikaja sasa J120 ambayo ndio hii hapa, ambayo generation ya tatu. Sawa. Sasa mpaka dakika hii mmeshaelewa kwamba J120 imetoka wapi, imetoka kwenye J90, J90 imetoka kwenye J70. Ambapo sasa tunaanza kuangalia kwamba mfano ukianza kuangalia vitu ambavyo vimekuwa vimebadilika kwenye hizo model zote kuanzia J70 kuja kwenye J90, 120, ni vitu ambavyo ni vikubwa kinoma. Yaani sio kwamba ni zinafanyika tu sijui cosmetics mabadiliko, hapana. Mfano J70 ilikuwa inatengenezwa kwenye platform ambayo ilikuwa inatumia solid axle mbele na beam axle nyuma, sio independent suspensions. Lakini ukija kwenye J90 wakaswitch kutoka kwenye beam axle na solid axle, wakashift kuja kwenye nini? Kwenye independent double wishbone suspensions mbele na live axle kwenye matairi ya nyuma, which again was all to improve comfort, lakini pia hata handling ya vehicle ilikuwa imekuwa improved. Ukija kwenye J120 na yenyewe again the same thing, independent suspension mbele, nyuma ni solid axle, period. Wamemaliza. And with that sasa mmeshapata exactly picha ya Land Cruiser imetoka wapi, specifically Prado. Tuko pamoja hapo? I hope so. Twende kwenye swali namba 2. Sasa swali la pili ambalo tunajaribu kuliaddress ni kwamba over the years Prado ambayo ni tumeshasema kwamba Prado ni gari ambayo ina historia nzuri, like ni ya kitambo. Sasa over the years Prado ni matatizo gani ambayo imekuwa inakutana nayo mara kwa mara, au ni matatizo gani ambayo imekuwa ina face Prado za generation ya nyuma, ambayo hata hii hapa na yenyewe chances are ina face matatizo hayo hayo in terms of driving dynamics, lakini pia overall performance ya gari kama gari, ni matatizo gani ambayo inakutana nayo? Sasa Prado kiukweli hazijawa prone na matatizo mengi hata kwenye soko lenyewe in general. However, the biggest problem ambayo Prado ilikuwa nayo ilivyotoka tu mwanzoni ilikuwa ni identity. That was the problem. Na mpaka dakika hii huwezi amini Prado bado ina struggle kwenye swala la identity, kwa sababu kuna so many variants ambapo kuna vitu vingi vilifanyika kama nilivyokuwa nimeelezea hapo awali, kutoka kwenye Land Cruiser mpaka tukaja kuwa na J70, then tukaja kuwa na Prado ambapo Prado ilikuwa imetoka kwenye J70. Yani kwa ikai a bit in a struggle kwenye swala la identity, kwamba like okay, ina fit wapi sasa exactly, and like where does it leave the Prado in terms of identity kama model ambayo pia ingeweza kuwa na potential kuwa ni flagship car ya Toyota. You see, unakumbuka nilikuwa nimeambia kwamba wali change walioifanya kubwa kutoka kwenye J70 kuja kwenye J90 ilikuwa ni kutumia independent suspensions mbele, kuiditch ile nini solid axle walikuwa wanaitumia nyuma. Hasa ile pale huenda ikawa ndo ilikuwa niseme kitu kikubwa kinoma ambacho kiweza kui separate Prado, kwa sababu baada tu ya kile kitu kufanyika nao tukaanza kuona kwamba like aha, okay, kwa sababu setup ilikuwa ambayo ilikuwa imekuja nayo, mfano kama Prado ambayo ilikuwa inatumia independent suspensions mbele, by then miaka ya 90 80 series ilikuwa haina independent suspensions mbele, na 80 series ukumbuke ndio ilikuwa Land Cruiser kubwa. Kwa technically mtu kwenye 80 series alikuwa hapati comfort ambayo anaipata mtu ambaye yuko kwenye Prado. You get my point? Kwa pale sasa ndo Prado ikaanza sasa kujitengenezea nini? Ikaanza kujitengenezea, ikaanza kama kujipata sasa. Kwa kusema okay bwana, kuna kitu unaweza kupata extra kwenye Prado ambacho kama comfort na nini, vitu ambavyo hata kwenye Land Cruiser 80 series ulikuwa huwezi kuvipata. Sawa. So the biggest problem ambayo Prado ilikuwa ina face over the years ni identity, ambao wakaanza kuisolve taratibu kwa kujaribu ku advance vitu ambavyo vinakuwa vinawekwa kwenye Kwenye Prado generation na wanafanya zinakuwa zinakuja. Ukiachana na story pia ambazo zinapigwa mtaani kwamba oh, Prado zile Masawe zilikuwa zina tabia ya kupinduka. Well, of course kuna muda baadaye wakaja kwa, I mean like Toyota wenyewe walikuja waka issue kwamba like walikuwa na some zile control arms za zile za wishbone zilikuwa zipo a bit weak. Kwa sijui kuna swala sijui la kwamba eti sijui zile nini wanaziita tie rod end zinakatika. A lot of kulikuwa kuna speculations nyingi sana, lakini the truth of the matter is, sawa, the reasons watu wengi walikuwa wanasema zile Prado zinapinduka ni kwa sababu walikuwa hawajui kuziendesha zile gari. Sababu for the first time, kumbuka tunaongea miaka ya 90 kuja mwaka 2000, una gari kama Prado ambayo ina independent suspensions mbele, lakini pia at the same time ina performance ambayo ni kubwa sana, kwa sababu imagine ma engine kama 1KZ ilikuwa inakuja na CCF 3 na turbo. Kwa hiyo ni engine ambazo zilikuwa zina nguvu, zile gari zilikuwa zinakimbia by then, na kwa sababu gari inakimbia na kupush mtu kutaka kukimbia nayo, obviously utataka kukimbia nayo. Next thing you know ni kwamba umekutana na kona, ile gari ipo juu, ina very high center of gravity, umeshindwa kukata ile kona, imepinduka, unaanza kusema kwamba gari ni nini? Gari ni mbovu. Hizi gari zina ubovu na shida. Hapana, no, shida ilikuwa ni sisi wenyewe namna tunavyoendesha zile gari. Tulikuwa tunakimbia nazo sana, wakati in reality zile gari kwenye kukimbia zinakimbia ndio, lakini kwenye kona inaweza ikakuua na imewaua wengi kinoma. So to rest hizo rumors za mtaani kwamba oh, Prado Masawe sijui zinakata mitama, sijui zinapinduka, zina fine, no, ni sisi wenyewe tunafanya hicho kitu. Na to prove that point, EJ120, sawa, ukianza kuangalia ground clearance haijapishana kabisa na 90 series. As a matter of fact, pia kuna kwenye hizi gari kuna engine ambazo zina nguvu zaidi kuliko kwenye 90 series, lakini kwa nini hatupinduki na hili hapa? Kwa sababu tumeshayazoea, we know how it feels to ukiwa speed 120 na gari tunajua na ina feel vipi ukiwa speed 140, kwa sababu yameshakuwa common. Lakini kipindi kile ilikuwa ni mapya, zilikuwa ni concept mpya, hatujui, ndio maana akawa anatuangusha. So again, I hope hapo tumewekana sawa. Anyway, sasa tukija kwenye swali letu la tatu hapo tunataka tujiulize ni kwamba sasa specific kwenye hii generation ya J120 ni engines gani ambazo hii gari inakuja nazo? Sawa. Na wakati baada ya kujibu swali pia tutajaribu kuangalia katika hizo engine zinawafaa watu wa aina gani na kwa matumizi gani. Hasa kujaribu kuangalia engine ambazo hii gari inakuja nazo, sawa. Ukija kwenye petroli kwa kuna option ya engines kama 4 hivi, sawa. Kwa sababu kumbuka hii gari imeweza kutoka mwaka 2002 mpaka sasa mtu mwanangu, mtu mzima hivi yani, sema hata mwanangu kichwa kidogo akili hana. Umeona? Anyway, tuachane na hapo, ni makasiriko ya barabarani. Kwenye petroli kwa kuna option ya engine ya 3RZ, sawa, lakini pia ambapo baadaye 3RZ ikaja kuwa replaced na engine ya 2TR, ambapo hii engine ambayo tunaendesha, hii gari ambayo tunaitumia sasa hapa ni engine ya 2TR ambayo ina CC 2700 petrol, na 3RZ pia ilikuwa na CC 2700, sawa. Pia kulikuwa kuna engine ya V6 ambayo ilikuwa ni 5VZ, sawa, ambayo na yenyewe baadaye ikaja kuwa replaced na engine ya 1GR yenye CC 4000 petroli ambayo na yenyewe ni V6. Kwa hiyo kwenye petroli kumekuwa na engine options 4 tofauti ambazo zile za kama hizo 3RZ pamoja na 5VZ zilikuwa ni engine za zamani kidogo. Ndio maana baada ya muda zikaja kuwa replaced na engine ambazo kidogo ni za kisasa kama 2TR na hiyo 1GR. Ukija kwenye petroli, kama kwenye diesel, sorry, ukija kwenye diesel kulikuwa na engines kama 3L, apparently 5L unaweza ukaipata ambayo na yenyewe ina CCF3. Kulikuwa kuna option ya engine ya 1KZ ambayo ina CCF3 ya turbo, lakini pia na engine ya 1KD. Sawa. Hasa ukianza kuangalia again ni kitu kile kama kwenye petroli, sawa. 1KZ, 5L, sawa, pamoja na hizi kama 3L. Hizi ni engine ambazo zilikuwa za zamani sana. Yaani ni engine ya zamani, yani ni ya kitambo niseme, hata nguvu kiukweli inakuwa hayana nguvu kiivo. Sawa. Again, na zipo model za mwanzo zile za kuanzia mwaka 2001, 2002 mpaka 2003 zilikuwa zinakuja na hizo engines. Lakini ilipofika mwaka 2005 kuja 7 zikabadilishwa. Engine ya 1KZ ikawa replaced na engine ya 1KD. Sawa? Na hizi engine za nini 5L by the way bado iliendelea kuwepo kwa sababu kiukweli ile engine sijui lina mapepo mimi hata sijui ni, lakini ni engine ligumu kinoma kwa sababu apparently mpaka leo hii ukitaka Prado J150 ambayo inakuja na engine ya 5L unaweza ukaipata. Unaona? Na partially kwa sababu ni engine fulani ambayo ni ngumu sana, haina mambo mengi kabisa, lakini ni bonge moja la engine, lakini pia at the same time hata nguvu Now kwa sababu 5L na CC 3,000. Kwa hiyo make no mistake, power, yep, power ndugu zangu ipo. So kitoto. Sawa. Sasa kwenye hizi engine zote ambazo tumezidiscuss hapa za petroli, za diesel, sijui 1KD, 1KZ, sijui 1GR, matatizo yake exactly ni yapi? Like mtu ukinunua engine ya 2TR ni matatizo gani ambayo utegemee kupata kwenye Prado kama hii hapa? Mfano hii hapo tunaitumia sisi inatumia engine ya 2TR. Sasa tuambie tu ni matatizo gani ambayo yanakuja kwenye engine za 2TR ambayo ni common kwa sasa, na kwa bahati nzuri sana kwa sababu sisi tupo kwenye market ambayo ni used. So kupata taarifa kama hizi hapa ni rahisi sana. Sawa, kwamba mara nyingi engine za 2TR kiukweli ugonjwa wake mkubwa sana ni leakage ya oil. Ambao kiukweli leakage ya oil kwenye engines nyingi za sasa hivi kiukweli hilo sio tatizo kubwa, ni tatizo la kawaida sana. Sawa. Kwa 2TR nyingi zinakuwa ziko prone kuwa na leakage kwenye oil, lakini pia kumekuwa na case ambazo watu wameripoti kwamba zile puli za kwenye crankshaft huwa zina tendency ya fine ya kusnap. But then again, yeah, ni matatizo ya kawaida. Yani if you ask me, ukaniuliza kwamba engine ya 2TR ni engine ngumu au sio ngumu, mimi nitakwambia ni engine ngumu sana. However, kitu ambacho sitakwambia ni kwamba hii engine haina nguvu. Yani it's a bit underpowered. Yani hii gari ina tani 2 point. Na hii engine ya 2TR ina CC 2700, lakini still kuna muda yani una kama hivi kanyaga, yani inachelewa kupick yani. Na yani kwa engine ambayo ni haina turbo, hicho kitu hakikutakia kitokee. Kikiwa ukikanyaga tu hii itembee. Kwa when it comes to TR, 2TR ni engine ngumu sana kwa mtu ambaye una mizunguko ya town na huna safari nyingi nyingi za kufanya mara kwa mara, huhitaji kwamba uwe na gari ambayo inatumia power nyingi sana. 2TR is a very good option, unaweza ka enjoy kwa nayo. Lakini kama ni mtu ambaye unataka nguvu, unafanya mambo ya towing, unavuta vitu, unafanya camping na nini, 2TR not very ideal. Yani ita perform, sio kwamba ita perform, ita perform, lakini huwezi ukafananisha na let's say na performance ya 1GR ya petroli ambayo ina CC 4000. Kwa hiyo obviously kama ni mtu ambaye unapenda hizo activities, unaweza ukafanya uka opt kuchukua engine ya 1GR kama unafanya heavy task za kusafiri umbali mrefu, kuvuta vitu vizito, unaweza ukachukua fine ukachukua engine ya 1GR. However, utabomoka kwa sababu 1GR lita moja mafuta na kwenda kilomita 5 mpaka 6. Hii 2TR lita moja na kwenda kilomita 8, at best kilomita 9. Ni kama mtu na mguu mzuri kilomita 9, lakini mostly 8. 30,000 petroli.
30,000.
So, kwa hiyo when it comes to case ya kwenye upande wa petroli, again like I said, 2TR ni nzuri kwa ajili ya light duties activities za mjini na safari ndogo ndogo, huhitaji kazi kufanya na gari kazi kubwa sana, kuvuta mzigo mkubwa sana, haifai, itakuzingua. Kama unataka ku stick na petroli lakini uweze kufanya heavy duties stuff, unaweza kufanya ukachukua engine ya 1GR. Nataka ni point out kitu kimoja kwenye swali letu la nne, ambao tunalikwetu kutokana na kwamba kujaribu kutafuta relationship kati ya Wachaga kupenda hii gari na uwezo wa hii gari off road. Sawa. So tumesema inakuja standard na four wheel drive ambapo that means inaendesha tairi zote nne, lakini pia inakuja na hii gia ndogo ambayo ni two speed transfer case, eh. Sasa hii hapa inakuja kusaidia kwa sababu hii gari pia imekuwa fitted na low range gearing. Kwa hiyo ukiwa let's say kwenye normal drive kama sasa hivi hapo unavyoendesha, ile transfer case inakuwa inapeleka power yote kwenye tairi za nyuma kama kwenye Fortuner tu, kwenye tairi za nyuma. Then kuna muda ukitaka kuengage uendeshe tairi zote nne, una engage hii hapa kuweka kwenye 4 high, unakuwa unapata power kwenye tairi zote nne, mbele na nyuma, equally 50-50. Lakini pia ikatokea let's say upo kwenye situation ambayo unataka kuwa na more torque, una either unavuta kitu au unataka kujitoa kwenye sehemu ambayo it's a bit tricky, unaweza kufine ukaweka low range gearing kabisa, ina option ya low range gearing. However, the problem ambao Prado nyingi niseme au niseme hizi entry Prado kama hii hapa ambazo zinakuwa na engine ya 2TR zinakuwa zina face ni changamoto ya kwamba hazina locking diff. Yani option ya locking differential unazikuta kwenye trim za juu za Prado kama zinakuja na engine ya 1KD. Na partially kwa sababu ile ambayo tulikuwa tumeambia pale awali kwamba kwenye hizi engine za 2TR yani hazijawa design kuwa ku offer kwamba ni kwa ajili ya kazi ngumu sana kama hizo mambo ya towing au heavy trips unazokuwa unafanya mara kwa mara.
Hapana. Sawa. As a matter of fact, hata utakuja kugundua one of the challenges ambazo hii gearbox, kwa sababu kwenye option ya gearbox ilikuwa inakuja na option ya gearbox za aina kama tatu. Kulikuwa kuna manual, lakini pia ulikuwa unaweza kupata 4 speed automatic na 5 speed automatic. Sawa. Sasa kwenye hizi gearbox za 4 speed hizi kama ambayo ipo kwenye engine ya 2TR zimekuwa zina changamoto ya niseme kama ku overheat kwenye situation ambazo ukaipush sana, ni kwamba eti unakuwa na demand so much torque kutoka kwenye gearbox. Yaani unataka gearbox yako ifanye kazi ya ziada. Let's say mfano unavuta mzigo mkubwa sana au upo kwenye like off-roading alafu unafanya sehemu ambayo ina matope au ina sand. Ukipush sana ile gearbox inatengeneza fine ya overheat. Kwa hiyo unless mtu ufanye tena sasa ufanye modifications kwenye kuinstall oil cooler ambayo ni kubwa zaidi, yeah, gearbox yake inaweza ikakuzingua. That's why mwenyewe huwa I highly insist kwamba kama una option unakuwa una Prado kama J120 ambayo ina engine ya 2TR, usipush sana, yani usitengenezee mazingira ambayo utademand so much kwenye gari. Unapandisha kilima kikali, mguu umekanyaga mafuta muda wote, yani ni high RPM, high RPM. Yes, inaweza ika take maybe once twice second, lakini isiwe yani ni kitu ambacho haipendi gari, na ukaendekeza ukifanya mara kwa mara, unaweza prematurely ukaiua gearbox. Kwa hiyo tusiziweke gearbox kwenye situation ambazo tunakuwa tunazipush sana. Hicho ni kitu cha msingi. Lakini kama hutaki kuface hiyo changamoto, ukienda kwenye option ya 5 speed automatic fresh, unyama unatoboa nao vizuri tu, wala hata haina shida zozote. Sawa. Sababu kiweza kuangalia hata hii kama unaona hapa nikitaka kukanyage, simuona inapochelewa kupick. Sasa hivi ndio imeweza fine, imechanganya. Kwa hiyo it's a bit of a turn off. Sawa. It's a bit of a turn off. Na kwa watu ambao mnaendesha hizi gari mjini, sawa, let's say kwenye miji ya unataka kununua hii gari mfano, sababu hapa sasa hivi naongea na watu ambao hawajanunua hii gari, ambao wana plan kununua hii gari au wanataka kuja kuwa nayo. Kwenye kuendesha kwenye miji kama Dar es Salaam huku utakuwa na ahueni moja nzuri sana, kwa sababu one of the challenges ambazo watu wengi waga hawazi address ni kwamba waga ukiwa unaongelea kwenye unataka mimi nataka nina magari makubwa, sijui Land Cruiser, sijui mara LX, sijui nini, au pick up kubwa, it's all good, lakini sasa ukija kwa ground kwamba kuendesha haya magari mjini, especially kwenye miji kama ya kwetu hii, it's a bit tricky kwa sababu magari ni makubwa sana, barabara ni ndogo, unashangaa unatakiwa upaki mahali sehemu haitoshi. Yani kumekuwa kuna so many shenanigans ambazo zinakuwa yani ukishalimiliki ile gari vitakuwa vina kuget to you kwamba like kina chenye kipengele hiki, sawa. But the thing is Prado somehow imeweza kukaa sehemu ambayo yani ukiwa unaliendesha linakupa this confidence kwamba ni gari kubwa, lakini yetu unaweza ukafanya nalo some very agile niseme moves ukiwa barabarani. Umeona, especially kwenye miji kama ambayo let's say wanakuwa na traffic kubwa kama hii. Ni gari ambalo liko niseme yani hali sio kubwa sana, sio dogo sana, lipo somewhere katikati hapo. Kwa yani the whole proportion jinsi ilivyo imekuwa balanced out vizuri sana, which nafikiri na yenyewe pia ni selling point nzuri kwa mtu ambaye una plan kununua Prado. You should know that kwamba kwa mjini haitokutesa sana kuiendesha mjini kwamba ni gari kubwa sana, no, hapana, it's just very balanced, lakini pia ina retain ile feel ambayo unaitaka kutoka kwenye gari ambayo ni kubwa. Sawa. Na tukija kwenye swali letu la mwisho ambalo tulisema pia tutajaribu kuliaddress ni kwamba I mean, yes, tushasema kwamba Prado ni gari ambayo ni ya watu ambao hawapendi matatizo. Ina compete vipi Prado ukija ukaiweka against gari kama Mitsubishi Pajero na hizi wanaziita Land Rover Discovery 4? And the reason nimechagua magari ni kwa sababu ni magari ambayo yapo kwenye similar category na Prado. Kwa kama tukiongelea J120 imeweza kutoka mwaka 2002 mpaka mwaka 2009 mpaka wakati zingine pia 2008. Kipindi hicho ambacho pia Discovery 3 na 4 ndo zilikuwa fine zimeanza kutoka. Same thing hata ukienda kwenye Pajero. Sasa of course Pajero wao wame stick to their design since nafikiri kwa kuanzia mwaka 2005 wame maintain their design ya Pajero yao iko vile vile. Hizo gari tatu, which is ipi ni nzuri na ipi ambayo mimi naweza nikasema okay, mtu kama unataka kununua, nunua hii hapa. Well, cha kwanza nitaanza kuaddress mapenzi yangu mimi mwenyewe cha kwanza kabisa, ili tusipate mixed feelings. Sawa. Unaponunua SUV specific unakuwa umenunua kwa sababu ya familia, ni kwamba Ni mtu ambaye umeanza kuona kwamba okay, naanza kuwa na familia ambayo itabidi ni travel nayo, si ndio? Sasa kwenye mpaka unakuja ku end up kwenye SUV kubwa kama hizi Prado sijui au ma Discovery, that means wewe ni mtu ambao hata financially kidogo unajiweza. Sawa. That means wewe ukifanya hesabu unaweza moja jumlisha mbili toa moja, unaweza kuzifanya hizo hesabu, which is good for you. Sawa. Na ukija kwenye hizo gari tatu sasa, kati ya Prado, Mitsubishi na ukiniuliza mimi hapa, mimi nitasema Prado. I mean like nitachukua Prado. Sawa. And make no mistake, sio kwamba Mitsubishi Pajero ni gari mbaya, it's a very luxurious car. Mitsubishi ni more luxury kuliko hata Prado. Ukikaa ndani like ile the way driving feel inavyo feel kui drive, it's way more comfortable kuliko Prado. Discovery, I mean like sio gari mbaya, lakini yani ni kwamba zinakuja na vipengele vingi sana, na hata ukianza kuangalia physics nzima iliyotumika kutengeneza Discovery, kiukweli kwenye nchi kama za kwetu huko na kwa condition ambayo tunazichukua sisi Discovery nyingi zinakuwa zina hali mbaya tayari. Na make no mistake, body lake linavutia, ukiangalia body liko vizuri, interior bado iko intact na nini, lakini underneath the heart, yani ambayo inasukuma gari inakuwa. Na siku tukija kufanya review ya Discovery, nafikiri tuta demonstrate hiki kitu vizuri ili watu waweze kuelewa Discovery zinafeli wapi. Umeona Discovery zinafeli wapi na wapi wanaweza kufine wakaimprove, au ni measures zipi ambazo wamechukua kuweza kuimprove. But bottom line, I'll take a Prado. Mtu ukichukua Discovery it's fine, ni kwa mapenzi, lakini jua tu kwamba umeshanunua kitu ambacho ni time bomb, it's gonna explode at any time. Pajero it's a very good alternative, lakini again watu wengi wamekuwa wanaziogopa Pajero, I don't know for what reasons, lakini ni gari ambazo they are fairly reliable, sio mbaya. Kwa hiyo kazi kwenu sasa. To sum up our review, Prado is specifically J120. It's a fairly capable SUV. Ni magari mazuri, magumu, yanajitahidi kuofa vitu ambavyo ni necessary kwa mwanadamu na matumizi yake ya kila siku. Na katika hali ya kawaida mi sidhani kama unahitaji kitu kingine zaidi ya hivyo kutoka kwenye gari. So until next time, cheers.